Joseph John ni afisa wa taasisi ya kuzuia na kupambana na rushwa mkoa wa Singida.
Mm.
Asante sana ndugu mtangazaji. Sisi kama TAKUKURU tunaendelea kuwapa elimu wananchi mbalimbali juu ya madhara ya rushwa na athari za rushwa katika jamii ili watambue wajibu wao na washirikiane na TAKUKURU katika kuzuia na kupambana na rushwa, kwa sababu tuna kauli mbiu ambayo inasema kuzuia rushwa ni jukumu lako na langu, tutimize wajibu wetu. Kwa hiyo tunaamini kwamba serikali na wananchi washirikiane kwa pamoja, wananchi kutoa taarifa za vitendo vya rushwa na serikali kushughulikia rushwa ili kutokomeza rushwa nchini, ili wananchi waweze kupata huduma wanazostahili. Kwa ufupi kabisa, rushwa ni kitu chochote chenye thamani kinachotolewa na mtu ili kumpendelea mtu ambaye hakustahili hiyo haki, au kutoa kitu ambacho pengine kitamnufaisha mtu ili aweze kutoa upendeleo kwa mtu ambaye hakustahili, ambapo wakati mwingine rushwa inaweza kumnufaisha mtoaji au ikamnufaisha anayepokea, lakini mara nyingi inawanufaisha wanaopokea, au wakati mwingine inaweza kuwa inamdhoofisha ambaye anatoa.
Mm. Mhm. Aha. Mm. Mhm.
Na vile vile rushwa ni kosa la jinai, kwamba mtu yoyote akikamatwa ametoa rushwa au amepokea rushwa, kwa sababu sheria inasema mtoaji na mpokeaji wote wanakosa.
Mhm.
Kwa hiyo uchunguzi ukifanyika, atafikishwa mahakamani na atafungwa kama wakipatikana na hatia. Kwa rushwa ni kosa la jinai, lakini vile vile rushwa ni dhambi. Ifu ya Mungu imeeleza kwamba rushwa ni kosa la jinai. Hata Qur'ani yetu takatifu pia inaeleza rushwa ni dhambi. Kwa hiyo kwa upande wa dini wote unaeleza rushwa, na serikali pia inasema kwamba rushwa ni kosa la jinai, hivyo tunawahimiza wananchi wasitoe wala wasipokee rushwa.
Mhm.
Tuweze kuepuka vitendo vya rushwa, kwanza tunawapa elimu wananchi kwamba rushwa ni sio nzuri na rushwa ni kosa la jinai, na wananchi wasitoe na wanaopokea pia wasipokee rushwa, lakini watoe taarifa za vitendo vya rushwa kwa kupiga simu namba 113 ambayo itapokelewa na TAKUKURU, ambao wataifanyia uchunguzi, na kama watabaini kuna kosa basi watachukua hatua zinazostahili za kumfikisha watuhumiwa mahakamani.
Mm. Mhm. Mm.
Kwa hiyo kikubwa tunawaambia wananchi kwamba washirikiane na serikali kwa maana ya TAKUKURU kutoa na kuwafichua wote wanaojihusisha na vitendo vya rushwa ili waweze kuzuia na kushughulikia vitendo vyote vya rushwa.
Mm.
Kwa hiyo kikubwa hapa ni kuwaambia wananchi kwanza wasipokee, pili wasitoe, lakini tatu watoe taarifa za vitendo vya rushwa.
Mm. Mm.
Kwa kufanya hivyo watakuwa wanaitendea haki nchi yao, kwa sababu tunaamini, kwa mfano sasa hivi kuna miradi mikubwa ya maendeleo inaendelea nchini.
Mm. Mm.
Tunashukuru kwamba serikali Mama Samia anatoa hela nyingi sana kwenye kutekeleza miradi ya maendeleo. Kuna ujenzi wa madarasa, kuna ujenzi wa vituo vya afya, kuna ujenzi wa zahanati, kuna ujenzi wa barabara, kuna ujenzi wa miundombinu ya maji, kuna ujenzi wa kila aina unaendelea nchini. Kwa hiyo ile miradi ya maendeleo inatumia gharama kubwa sana. Unakuta kwa mfano shule moja ya wasichana inapangiwa kiasi cha milioni 500 mpaka bilioni 1.
Mm. Mm.
Sasa kama na utekelezaji wa miradi hii inafanyika kwenye ngazi ya kijiji, kata, wilaya na manispaa mpaka na majiji. Kwa hiyo kule kwenye ngazi ya kijiji na kata ndiko ambako wananchi walipo. Kwa hiyo kama watakuwa macho na kuangalia ni namna gani wanashirikiana na serikali kusimamia miradi ya maendeleo, miradi ile inaweza ikafanyiwa ufujaji na ubadhirifu na isikamilike, na lengo la serikali kutoa zile fedha ili kutoa huduma kwa wananchi lisitimie. Kwa hiyo tunawahimiza wananchi kwamba popote wanapoona kuna mradi wa maendeleo, hiyo ni darasa au kituo cha afya au ni zahanati, wawe kwa karibu sana kufuatilia miradi hiyo inavyotekelezwa, kwa sababu tunaamini kwamba fedha inapofika kwenye ngazi ya kijiji au kata, mtendaji wa kijiji au kata ana jukumu la kubandika kwenye mbao za matangazo kiasi cha fedha kilicholetwa na namna gani watatekeleza kukamilisha mradi huo, ili kila mwananchi kwenye kijiji au kata ajue kwamba kwenye kijiji X kuna fedha fulani zimekuja kwa ajili ya utekelezaji wa mradi fulani.
Mm.
Hivyo mwananchi anaruhusiwa kwenda kuhoji na kuangalia namna gani mradi unatekelezwa. Wasiogope, wanaruhusiwa kisheria kwa sababu hawajavunja sheria yoyote kufuatilia mradi, mradi tu kwamba mradi utekelezwe vizuri bila ubadhirifu wowote. Na lengo la serikali kwamba mwananchi apate huduma, kama ni shule apate shule, kama ni kituo cha afya huduma za afya apate, kama ni barabara miundombinu iweze kupitika kusafirisha mazao ili kuongeza uchumi. Lakini pia kama ni maji, pia maji ni afya wanasema. Kwa hiyo wananchi wapate maji safi na salama ili waweze kushiriki kwenye shughuli za kiuchumi vizuri.
Asante.